Kwa hiyo ndugu zangu, nimepokea hili la fidia Mheshimiwa mbunge, na bahati nzuri siku si nyingi tutaanza kamati, tutaanza bunge, tutakuwa tunaonana, tutakuwa tunapeana mrejesho kuhusu jambo gani linaendelea na hoja zingine zote ambazo wenda hatujaweza kuzikusanya zote. Mheshimiwa mbunge, tunaanza tu bunge muda sio mrefu, tutaendelea kupeana mrejesho wa hatua tunazozichukua. Nimeona mkono wa mzee wangu mmoja, njoo hapa ninapomalizia kuongea ili tuweze kuruhusu shughuli ziendelee. Nimeona kapiga na njano ndani, nilidhani mzee Mpili. Niko vizuri kabisa. Mpatieni kisemeo. Hapa kwangu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza napenda kujitambulisha. Mimi naitwa Abdalla Rashid Onya. Msimu wa siasa ule mimi ndio nilioweza kuinadi CCM na ndio nilioweza kushirikiana na wananchi wa wilaya Kilwa kuyaomba haya yote yaliyotekelezwa na serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo ninachohitaji Mheshimiwa Waziri Mkuu, ule mradi wa Nangurukuru wa stendi pamoja na maji tuliuomba tangu kipindi cha marehemu Julius Kambarage Nyerere, nani marehemu Magufuli. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi ile miradi miwili mpaka sasa hivi inaleta sitafahamu kwa wananchi. Ijaeleweka tu lini ile miradi itaisha. Kwa hiyo tuhakikishie Mheshimiwa Waziri, miradi miwili lini itaisha ili wananchi waweze kupata ajira. Marehemu Rais Magufuli alituahidi na tulimuomba, tunahitaji stendi ya kisasa mheshimiwa, ili iweze kutoa huduma kwa wananchi wa Kilwa katika kufanya biashara ndogo ndogo. Wale wawekezaji wote waliokuwepo, maombi yale wameyakuta tayari, sisi tushaomba, ila tunashangaa tu stendi tunaambiwa imeisha, yanaingia mabasi, wanalipia ushuru tu, lakini hawalishi pale, wanaendelea kulisha kwa wawekezaji.
Asante.
Wananchi wa wilaya
Hatua kumbe zinaendelea au kwenye hatua za kuendelea. Sisitiza.
Nani
Ameniambia mwenyekiti wa chama.
Asante sana. Nashukuru kwa hoja ya msingi sana hiyo. Tumekuja na waziri wa ujenzi na tuko na naibu waziri wa TAMISEMI. Naomba mridhie hilo kwa sababu mchakato wake, hatua zake zinaendelea. Naomba nilibebe pamoja na lile la fidia. Jamani, sisi tunakubaliana hivyo? Lakini ni hoja ya msingi, stendi ni jambo la msingi, na kama waziri wa mifugo na uvuvi alivyosema, hapa itakuwa senta ya viwanda vingine na shughuli zingine. Kwa vyovyote vile inapomalizika hii itafungua njia kwa mambo mengine mengi mengi. Hatuwezi tukawa na jengo na mradi mkubwa wa aina hii halafu kule kwingine kukawa kumelalalala. Patakuwa na stendi, hata barabara hii ya kuja hapa patakuwa na barabara ya maana inayoendana na mradi huu, lakini patakuwa na kongani za viwanda vingine ambavyo vimeainishwa na kwenye ilani ya uchaguzi. Jamani, si tunakubaliana? Jamani, si tunakubaliana? Basi niwashukuru sana kwa sababu nataka nikakague na barabara. Mambo mengine ndio baraza la madiwani kwanza limeanza. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, watembeleeni wananchi wetu, pateni hoja hizo, zileteni ngazi ya wilaya na zile ambazo zinaenda ngazi ya serikali kuu. Kama nilivyosema, wabunge wakishamaliza ziara zao tutaonana ili tuweze kuyabeba yote kwa umoja. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.